So right now kuna namna naona Clamvevo pamoja na timu yake, yani pamoja na management yake wameanza wanazingua kwenye namna ambavyo wanazifanya kazi zao. Kuna namna ambavyo wameanza wanatukosesha amani sisi ambao ni mashabiki ama wafuatiliaji wa kazi zao. Unajua Clamvevo kwa level aliyofikia sio mtu wa kufanya vitu ambavyo anavifanya. Miongoni mwa vitu ambavyo anavifanya na haviendani na level yake ni namna ambavyo amekuwa akiachilia kazi zake. Utaona Clamvevo inasemekana kwenye namna ambavyo wanakuwa wanatengeneza kazi zao, kazi zao huwa hazikamiliki. Yani kuanza kuachia ni kwamba anatengeneza kipande cha kwanza, then kikamilika kipande cha kwanza anaachia, na sio kwamba kunakuwa kuna movie yote imekamilika vipande vyote then ndo aanze kuachia kimoja kimoja, kama wanavyofanya watu ambao wamefanikiwa kwenye upande huu hapo waigizaji. Unaambiwa movie kama Squid Game imetumia almost 10 years. So utaenda utapima 10 years, baada ya 10 years kukamilika then ndio ikaanza kuachiliwa vipande au kuachiliwa kwa pamoja. Lakini yeye Clamvevo anachokifanya ni kwamba ana use muda mfupi, yani anatengeneza labda ni kipande kimoja kinatumia 3 weeks, 3 days ama ni 4 days ama 1 week, then kikikamilika hicho, kikishakamilika ndo anakipandisha, then anaanza kurekodi kinachofuatia. So hii hapa madhara yake yanaweza yakawa ni yapi? Moja kati ya madhara ni kwamba assume day kuna kitu kimetokea. Unajua sisi binadamu, na kama binadamu basi tunakutana na mambo mengi sana kwenye upambanaji wetu. Assume Mwakatobe then akaumwa na nimpo kipande cha tatu na anahitajika kwenye kipande cha nne. So hii kitu itakufanya usubiri kwa muda fulani mpaka apone, then ndo uendelee ambapo umeishia. So hii kitu ndo unakuta inamletea mpangilio mbaya wa kuachilia kazi zake. Utaenda utapima kipande cha kwanza kilitoka Oktoba 5 cha hii movie ya Snake Boy. Oktoba 5 ambapo akaja akakaa siku mbili akaachia kipande cha pili cha Snake Boy ambacho na chenye kilitoka Oktoba 7. So hapo alitumia siku mbili kutoa kipande cha kwanza na cha pili. Then akaja akatumia siku tatu kutoa kipande ambacho kinafuata, akaja akaachia Oktoba 10. So utaenda utapima hapo kwamba iliyopita akaachia baada ya siku mbili, lakini inayofuata anakuja anaiachia baada ya siku tatu. Then vinavyofuata hivi vile akaviachia baada ya siku tatu tatu, akaachia Oktoba 10 na Oktoba 14, akawa amefuata kama kampangilio hivi. Tena akaja akaharibu inayofuatia kipande cha tano alikuja akakiachia Oktoba 17. So hapo utapima ikawa ni baada ya 4 days. Iliyopita ilikuwa ni 3 days, inayofuata ni 4 days. Tena kinachofuata ndo mpaka saizi naona bado hajakiachia na ni kama almost masiku 6 yameshapita. So utaenda utaangalia kwamba utoaji wa kazi wa jamaa bado haujakaa kwenye ule mfumo kwamba ni kila baada ya Alhamisi natoa kazi, kwamba ni kila baada ya siku tatu natoa kazi. Yeye anachokitoa ni kwamba kazi ikikamilika ndio anaitoa. So kwa saizi utakuta amechukua muda mrefu, huenda kuna lililotokea huko labda kwenye kuedit edit, labda kazi imefutika, ama huenda kuna mmoja kati ya waigizaji ambao wanahitajika kwenye hicho kipande hayupo au amepatana na matatizo. Kwa sababu tunajua sisi ni binadamu na tunapitia vitu kama hivyo hapo. So Clamvevo na management yako kwa ujumla, mwende mkalitendee kazi ili swala. Kuigiza kipande then ndo unaachilia, badala ya kuigiza the full movie ndo uanze kuachilia kwa kipande kimoja kimoja. Hii kitu na yenyewe itakuja ikutoe kwenye reli, then utaonekana sio professional kwa level ambayo umefikia mwanangu. Kazi ambayo inabidi itoke ni kazi ambayo imekamilika, ndo unaanza kutuachilia kwa kufuata mpangilio maalum. Mtu anakuwa anajua kwamba kila Alhamisi mimi na kipande changu naangalia, kama tunavyoona kwenye vipindi vya tamthilia hivi ambavyo vinafanyika, labda kwa mfano sinema zetu pale, unajua kwamba Alhamisi kuna kitu fulani kinatoka. So mtu unakuwa tayari uko aware kwamba juma ngapi hivi mimi saa ngapi ni seti na ratiba zangu naenda kuangalia kitu fulani. Lakini kwa Clamvevo imekuwa tofauti bwana, uelewi ni lini ni saa ngapi, kama ujio wa Mesia hivi. So kivyangu vyangu nikaona kama kuna namna hapo mwana ameanza anadevera. Kitu kingine ambacho nimeona tena mwana ameanza anadevera na kinaweza pia kikamtoa kwenye ramani ni namna ambavyo amekuwa akihusiana na watu ambao alikuwa ana share nao the same background, yani wana historia ambazo zinafanana, yani watu ambao walikuwa anaigiza nao before. Kuna namna sasa hizi naona ameanza anatofautiana nao, yani kuna mipaka ipo kati ya yeye pamoja na Kicheche, kuna mipaka ambayo naiona inaanza inatengenezwa kati ya yeye pamoja na Steve Mweusi na watu wengine ambao wanafanya kama yeye na then wapo na ukubwa kama ule. Unajua hichi kitu kitakuja kitamwekea mipaka sana pia hata kwa mashabiki, ukiachana tu na yeye, hata mashabiki itafika pindi na wenyewe tunaanza tunajigawa. So kuna mtu unajua anamkubali sana Kicheche, then kuna namna ambavyo alikuwa anatazama kazi za Clam kwa sababu Clam yupo na Kicheche. Kuna watu ambao wanamkubali sana Steve, like alikuwa anamtazama Clam kwa sababu ameenda kuangalia movie ambayo ni ya Steve, lakini Clam yupo ndani yake. So utaenda utapima kama kuna uwezekano yeye kwa mfano ana wafuasi labda 800,000, assume kwenye wafuasi hao wako 800,000, Then Steve Mweusi ana nafasi yake 1,300,000, mkakutana mkafanya kazi. So tunategemea ni zaidi ya watu 1,000,000 lazima wataiview hiyo kazi, kwa sababu kuna wengine watatoka kwa Kicheche wachache na kuna wengine watatoka kwa Clam wachache, then watakuja watacombine, then watatoa kitu na kazi inaweza ikaenda viral sana, kwa sababu mliofanya wote ni wakubwa kuliko kufanya na kazi na watu ambao umekuwa ukifanya nao siku hadi siku, watu kama kina Zumba, kina Mwakatobe ambao wote hao ni tunajua ni mazao yako. So hao watu wote hapo wamekuja kwa sababu ya wewe, na sisi tumesubscribe kwa sababu tumekusubscribe na wewe. Kwa hiyo hamna kitu chochote ambacho unakiongeza kwa watu ambao unafanya nao kazi. Nimeona kwenye Best Friend ndo kidogo ulijitahidi ukamleta Dude, lakini Dude tunaamini amshare the same background, naamini pia ulimleta kwa sababu ni mtu fulani hivi ashafanyaga vikubwa kwenye sanaa hii hapo, na imekuja imekaa vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kuwa kufanya kazi na mtu mwingine, kazi yako ikawa umemhusisha mtu mwingine, hii hapa inabeba sana, inabeba mno. Kwa hiyo utaona kuna watu wapo pale WCB, yani wanashabikia WCB ni kwa sababu tu yupo Zuchu. Kuna watu wanaishabikia WCB na wanaonekana ni fans wa WCB kwa sababu tu yupo Mose Iyobo. Kuna watu wanaishabikia WCB kwa sababu tu wamemfuata mtu ambaye anaitwa Lava Lava. So utaona utapima baada ya Konde Boy kuondoka, kuna baadhi ya kijiji kikubwa kiliondoka pale Wasafi na kuondoka na Konde Boy, mtu ambaye wanamkubali sana kutokea pale Wasafi. Kuna watu waliondoka pale WCB kwa sababu Rich Mavoko alitoka WCB na wenyewe wakawa wameachana na WCB. So the way ambavyo unakuwa una connect na watu wengine, the way ambavyo unakuwa unafanya kazi na watu wengine, ndio the more unakuwa unapata namba kutoka kwa watu tofauti tofauti. So hiyo hapo na yenyewe unaweza ukaenda ukapima. So tu kwa yeye pia naona hata comedians wengine wakina Kicheche naona na wenyewe wameanza wanajitenga. Sasa hizi kila mtu anatafuta watu ambao wanawamudu. Utaona sasa hizi Kicheche anachukua watu kutoka TikTok ambao wanafanya poa sana, yani anatafuta watu wa chini yake, kitu ambacho hakikuongezei namba sana. Yani unamfuata mtu ambaye ana followers labda ni 100,000 na then wewe una followers 800,000, so it's like anakuongezea kitu kidogo compare na ukaenda kufanya kazi na mtu mwenye 1,000,000. So tunaamini kile kijiji chake cha watu 1,000,000 na wenyewe wanaweza wakashift wakaja kwenye upande wako. So most of the issue mnayohitaji watu wa comedy nowadays ni unity. Na nadhani hapa kitu kama utaichukulia kwa serious ikafanyia kitu, nadhani kuna namna ambavyo unaweza ukapushi kazi yako. Niliona juzi Clamvevo anafanya kazi na Ndaro, is like wamekutana tu as a strangers tu, like nika interview tu, mwana ameamua tu nika content akafanya kama ka interview, lakini sio ile kitu unaona kwamba hii ni kitu walikaa chini wakasema tutengeneze ni script ya ilikuwa like contiguous kwamba kwenye kupita pita tu kakutana na mwana, wewe mwanangu, hebu njoo kwamba tufanye kama ka interview na nini, ikaisha kama hivyo. So utaona kuna ile love kama watu wameanza wanajitenga tenga naye hivi kwamba kajipata kidogo anajikataa, kajipata kidogo anajikataa, kitu ambacho kinawatofautisha sana. Mimi wanitaga Macha Mbea Akili na hii hapa ni Bongo NM. Kwa hiyo ambaye umesubscribe mwanangu, umetisha sana. Kwa ambaye bado unaweza ukafanya hivyo then ukawa umetisha mno. Usisahau ku comment, ku like na kushare kwa wana wengine na wenyewe wakutane na madini haya hapa kutoka kwenye chimbo moja tu la kutoka Bongo NM. Hala.